Kwingineko ni kwamba gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua anaitaka serikali kuu kuanzisha mchakato wa kuwaajiri makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Mutua alisema kuwa ripoti ya Kriegler iliyonuia kukomesha kasoro za kiuchaguzi ilisema kuwa iwapo nchi hii itaandaa uchaguzi wenye uadilifu ni sharti kuwa na tume ya uchaguzi miaka 18 au miezi 18 kabla ya uchaguzi huo.
Kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap Dr. Alfred Mutua anapendekeza kubuniwa kwa tume kamili katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC miezi 18 kabla ya uchaguzi mkuu. Mutua anasema kuwa serikali inafaa kutii ripoti ya Kriegler ili kuhakikisha uchaguzi wenye uadilifu nchini.
Pia wapewe pesa za kutosha. Mpaka hivi leo they still don't have adequate budget. Let us give them money early enough. Hii mambo ya kungojea last minute until they call press conferences, wanaandamana, wanasema we don't have money to fund them. Let us stop that.
Mutua aliyasema hayo mjini Nanyuki wakati wa ziara ya wiki moja ya kutangamana na watu.
Kura ya Kenya imekuwa ya kufa na kupona because we make structural mistakes.
Wakati huo huo, wazee kadhaa wa jamii ya Rabai wamemtetea mbunge wa Malindi Aisha Jumwa wakidai kwamba anateseka kutokana na msimamo wake wa kisiasa. Wakiongozwa na Mariam Mkubi, viongozi hao walidai kwamba njama zimekuwa zikitekelezwa kujaribu kuwanyamazisha viongozi wa eneo la Pwani ili wasitetee haki za wakazi wa eneo hilo.
Tunalaani vikali vitendo vya kuhangaisha viongozi wanaosimama na ukweli. Tunalaani vikali kudhulumiwa kiuchumi. Tunalaani vikali wanaotaka umoja wa Pwani usifaulu.
Kwingineko, mbunge wa Wajir Kusini Mohamed Sheikh amewakosoa wale wanaopinga mpango wa maridhiano BBI. Mbunge huyo alisema kuwa kuna matumaini kwamba mpango huo utashughulikia masuala yanayohusu uwekezaji mipaka. Mbunge huyo alisema kuwa kuna matumaini kwamba mpango huo utashughulikia masuala yanayohusu uwekezaji mipaka.
I would like to see that Wajir South is actually split into three constituencies. And that is where my main hope is going to be coming about in the BBI.
Na huko Busia, mbunge wa Nambale John Bunyasi amekosoa kura ya maoni iliyomworodhesha kuwa mbunge mtendakazi duni zaidi. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.